Bila shaka baada ya Feisal Salum kuandika kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba kuna timu hivi ni washamba. Sasa kiuhalisia kile kijembe, yani moja kwa moja kilikuwa kinaenda kwenye kikosi cha Yanga wana Jangwani, na tunajua kabisa kisasi alichonacho Feisal Salum Abdallah ni kutoka kwenye klabu ya kikosi cha Yanga wana Jangwani, na yote kwa yote ni kwa sababu ya Prince Dube ambao kiuhalisia Azam waweza kuweka zaidi ya dola 300,000 ambao ni sawa sana shilingi milioni 700 na pointi zake ambazo wanazihitaji ili mradi tu mkataba wa Prince Dube uweze kuvunjwa na klabu ya Yanga waweze kumchukua Prince Dube ili mradi tu iwe kama kisasi kwa Feisal Salum Abdallah ambao tunajua kiuhalisia kipindi ambacho Azam wanamhitaji Feisal na waliweza kufanya moja ya kitu ambacho nafikiri Yanga waliweza kuumiza sana ni kumchukua Feisal, lakini this time around wameweza kuonekana kabisa kwamba wana uhitaji kabisa kufanya kisasi madhubuti na kijana Prince Dube, na yote kwa yote bwana Feisal naye akaamua kutupa kijembe chake, waandika kwamba kuna timu ni washamba.